Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Among the things that we need to know, there is no way
Kati ya vitu ambavyo tunapaswa kuvijua, hakuna namna
we can hide the truth,
tunaweza kuuficha ukweli,
because the truth
kwa sababu ukweli
cannot be hidden.
hauwezi kufichika.
No man can hide the truth.
Hakuna mtu atakayeweza kuficha ukweli.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Maybe there was a people who tried
Labda kuna watu walijaribu kwa jitihada zao binafsi kuficha ukweli
with their own effort to hide the truth about Jesus' life.
kuhusu maisha ya Yesu.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But God is more wise more than a human being.
Lakini Mungu ni mwenye hekima kuliko mwanadamu.
Today we have a Bible as a guidance proof about the mission of God for what he was doing and for what he did in this on earth.
Leo tunayo Biblia kama mwongozo wa kuthibitisha juu ya mkakati wa Mungu kwa kile alichokuwa anafanya na alichofanya kwenye dunia hii.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So no man on earth, he can hide the truth about the mission of God.
Kwa hakuna mwanadamu chini ya dunia mwenye uwezo wa kuficha ukweli juu ya mkakati wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The mission of God cannot be hidden.
Mkakati wa Mungu haiwezekani kuuficha.
No human can block the mission of God.
Hakuna mwanadamu anaweza kuuzuia mkakati wa Mungu.
There is no way.
Hakuna namna.
No man has a power
Hakuna mwanadamu mwenye nguvu ya kuzuia mkakati wa Mungu
to stop the mission of God or to stop what God wants to do so that can be revealed.
au kile Mungu anachotaka kufanya kisifunuliwe.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
As all of us, we know, when God is doing things, it's for the sake of his glory and his praise.
Kama sisi sote tunavyojua, wakati Mungu anapofanya mambo ni kwa sababu ya sifa yake na utukufu wake.
Anything that is giving God glory,
Chochote kitakachompa Mungu utukufu, hakuna mwanadamu atakayeweza kukizuia.
no man can stop it. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because God is more wise.
Kwa sababu Mungu ni mwenye hekima sana,
He's wise enough more than a human being.
ni mwenye hekima ya kutosha kuliko mwanadamu.
That's why today we have the Bible.
Ndio maana leo tunayo Biblia.
What makes us to have a Bible?
Nini kilichofanya tuwe na Biblia?
Yet the Bible is the scripture of a man, a prophet who passed away.
Na Biblia ni maandiko ambayo ya watu wengi ambao Mungu amewatumia.
Sometimes we are asking, who was collecting these scriptures?
Wakati mwingine unajiuliza, nani aliyekuwa anakusanya maandiko haya?
Who?
Nani?
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
God is wise enough.
Mungu ni mwenye hekima ya kutosha.
There is no way he can allow a human being to stop what he was doing on the past.
Hakuna namna anaweza kumruhusu mwanadamu kuzuia kile alichokuwa anafanya siku zilizopita.
There we have a Bible.
Leo tuna Biblia, ni matokeo
Is a result of the people they were used by God.
ya watu waliotumiwa na Mungu.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
To keep finding, to get the details,
Waliojitahidi kutafuta kupata taarifa,
materials of the way that the prophet were writing.
taarifa ambazo manabii walikuwa wanaziandika,
Pray, and today they brought a Bible to us.
wao ndio walituletea Biblia sasa kwetu.
Praise God, hallelujah. So I want to tell you one thing.
Msifu Mungu, haleluya. Kwa hiyo nahitaji kukwambia kitu kimoja.
The Bible is a word of God.
Biblia ni neno la Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because God is telling us, He the same yesterday,
Kwa sababu Mungu anatuambia yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele.
today, and forevermore. But if God, He uses somebody to perform the miracle and to do a great, great job
Lakini kama Mungu amemtumia mtu kufanya miujiza na kufanya kazi kubwa kubwa sana chini ya jua,
on earth, no devil, he can stop that work.
hakuna mtu atakayezuia kazi hiyo
That generation they should not know.
ambao vizazi havitakuja kujua.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
They will know it by force because of one thing.
Watajua hiyo kwa nguvu, kwa sababu ya kitu kimoja.
He cannot, God, allow
Mungu hawezi kuruhusu
his good work upon a man
kazi yake njema juu ya mwanadamu
can disappear on earth.
ipotee tu duniani.
It is impossible.
Haiwezekani.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why all the messenger of God, apostles, teachers,
Ndio maana wajumbe wengi wa Mungu, manabii, mitume, walimu, msifu Mungu, haleluya, tumeona
praise hallelujah, we have seen it. God, he used them mightily.
Mungu amewatumia kwa nguvu.
He used them mightily.
Amewatumia kwa nguvu, kwa nguvu.
Mightily. But devil, he was fighting
Lakini shetani alikuwa anapambana
to just to stop.
kuzuia.
He was trying to stop
Alikuwa anajitahidi kuzuia mkakati wa Mungu
the mission of God that was upon his servant so that he can change us from believing them.
ambao ulikuwa juu ya watumishi wake, ili kwamba atubadilishe sisi, ili tusiwaamini wao, na kutubadilisha akili zetu
So and turn our mind to believe ancestors' spirit.
kuamini mizimu.
But God is saying, no, no, I will make sure I protect the truth so that generation, They will know that they were true men of God.
Lakini Mungu akasema hapana, hapana, nitahakikisha nitaulinda ukweli, ili kwamba kizazi watajua kwamba kulikuwa na watumishi wa kweli wa Mungu, kulikuwa na mitume, kulikuwa na walimu na manabii.
There was apostles, there were teachers, and a prophet. They were used by God mightily
Walikuwa wanatumiwa na nguvu sana na Mungu kufanya kazi yake.
to do his work. Any man who is used by God,
Mtu yeyote aliyetumiwa na Mungu,
as long as he's used by God,
kama alivyotumiwa na Mungu,
his history cannot be forgotten.
kwa historia yake haisahauliki.
Why?
Kwa nini?
Because God is not using man
Kwa sababu Mungu hamtumii mwanadamu pasipokuwa na sababu.
for no reason. God is using a man
Mungu anamtumia mwanadamu kwa utukufu wake,
for his glory. And he cannot allow his performance wonders
na hawezi kuruhusu miujiza yake
to be forgotten easily.
isahaulike kwa urahisi.
We have never seen what happened in Egypt.
Hatujawahi kuona kilichotokea Misri,
We have never seen his eyes.
hatujaona kwa macho yetu,
But God, he makes sure
lakini Mungu amehakikisha
the generation that to come,
kizazi kitakachokuja
they will hear it.
watasikia hiki, watasoma, na kwa imani wataamini.
They will read it. And by faith, they will believe. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
There are some things
Kuna baadhi ya vitu
when a man is telling you,
ambapo mtu akikwambia,
you know, Bible, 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 Wazungu brought us to here, Wazungu, all those people, white people.
unajua Biblia ililetwa na wazungu, nisikilize,
Listen to me. Biblia iwe ilikuja na wazungu, na Wachina, na Waarabu, God can use anyone.
Mungu anaweza akamtumia yeyote,
He's not limited.
azuiliki,
He's not limited to use anybody.
azuiliki kumtumia mtu yeyote.
Remember in Jericho, he used a prostitute Rahab.
Kumbuka Yeriko alimtumia kahaba Rahabu.
That's God.
Huyo ndio Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The one who's telling you this Bible is coming from Wazungu, they are brainwashing people.
Anayekuambia kwamba Biblia imeletwa na wazungu,
Let me tell you one thing. God is not limited to use anyone.
ngoja nikwambie, Mungu azuiliki kumtumia mtu yeyote.
He could use even you, black people.
Anaweza akakutumia hata wewe mtu mweusi,
Like there we saw our father in faith, Prophet T.B. Joshua. He was delivering a white people there.
kama tulivyoona baba yetu katika imani TB Joshua alikuwa anawakomboa wazungu.
He was the same Wazungu, those who brought a Bible, but they were going there for deliverance
Wazungu wale wale walioleta Biblia ndio walikuwa wanaenda pale kwa ajili ya kukombolewa kwa mtu mweusi.
to a black man. We have seen one of the general, his name is Benson Idahosa.
Tuliona mtu mmoja, mtu kati ya mtu mkubwa wa Mungu anaitwa Benson Idahosa.
He was a black man.
Alikuwa ni mtu mweusi.
He was a black man.
Alikuwa ni mtu mweusi.
But all white people, they were bowing down.
Lakini wazungu wote walikuwa wananyenyekea chini yake.
You can see it.
Unaona sasa, Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote.
God can use anybody. He's not limited to use anybody.
Azuiliwi kumtumia mtu yeyote.
So if anybody is telling you the Bible we receive from those white people, say yes, they were a messenger of God.
Kwa hiyo mtu yote atakaye kuambia kwamba Biblia imeletwa na wazungu, mwambie ni wajumbe wa Mungu.
Yes, because God is not limited.
Kwa sababu Mungu hazuiliki.
He's not limited to use a person.
Hazuiliki kumtumia mtu yeyote.
Don't be deceived.
Kwa hiyo usidanganyike.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
That's why a man of God who is believing that apostle, they are coming from God,
Ndio maana mtumishi wa Mungu ambaye anaamini, kwa hiyo mitume wametoka kwa Mungu, wameitwa na Mungu,
is a calling from God. Prophecy is a calling from God.
manabii wameitwa na Mungu, wachungaji, walimu, wote wameitwa
Pastor, teachers, all those calling is from God.
kutoka kwa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I'm talking about the genuine one.
Nazungumzia wa kweli.
Because in the life of serving God,
Kwa hiyo katika maisha ya kumtumikia Mungu,
there are some people, they call themselves to serve God,
kuna watu wamejiita wenyewe kumtumikia Mungu, lakini hawana wito.
but don't have call. But others, they have the call of God.
Lakini wengine wana wito wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Others, they just ship themselves there,
Wengine wamejiingiza wenyewe wale,
but they're not from God.
lakini hawakuitwa na Mungu.
But always,
Lakini siku zote
anything that is from God
chochote kinachotoka kwa Mungu
is standing no matter what happened.
kinasimama, haijalishi nini kitatokea.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So it is very important to us.
Kwa ni muhimu sana kwetu, ni muhimu sana kwetu.
Very important.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why when you see a minister
Ndio maana utakapoona mhudumu yeyote anakwambia hakuna nabii,
say, there is no prophet, how can you say it's from God?
unawezaje kusema ametoka kwa Mungu?
How can you say that?
Unawezaje kusema hivyo?
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
The only thing that a man he can prove
Kitu kimoja tu ambacho mwanadamu anaweza akakihakikisha
that this man of God,
kwamba mtumishi huyu wa Mungu,
the one who is preaching every day,
yeye ambaye anahubiri kila siku
that there is no prophet, there is no so and so, he don't know the Bible.
kwamba hakuna nabii, hakuna huyu, haielewi Biblia.
There is no apostles, don't know the Bible.
Hakuna mtume, hajui Biblia.
The life of Jesus on earth was from the mouths of prophet.
Maisha ya Yesu chini ya dunia yalitoka kutoka katika kinywa cha nabii.
The way he walked, the way he lived, praise hallelujah, was instructed by prophet.
Jinsi alivyoenenda, jinsi alivyoishi, sifu Mungu, haleluya, yalikuwa yameelekezwa na nabii.
So if a man is saying it's from God
Kwa hiyo mtu anaposema ametoka kwa Mungu
and he don't know, he don't acknowledge a prophet,
na huku hajui, atambui manabii,
he don't know who is Jesus Christ.
hamjui Yesu ni nani.
Praise hallelujah. He don't know Jesus Christ.
Msifu Mungu, haleluya. Hajui.
Because Jesus, he not just appear by mistake.
Kwa sababu Yesu hakutokea tu kwa kimakosa.
Because Jesus is the word of God.
Kwa sababu Yesu ni neno la Mungu.
It takes a prophet to speak
Inamhitaji nabii atamke
in order Jesus to be revealed on earth.
ili Yesu adhihirike katika dunia.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Even the life that he lived, Jesus,
Kwa sababu maisha ambayo Yesu aliishi duniani
on earth, it was a prophetic life.
yalikuwa ni maisha ya kinabii.
I'm opening your mind so you should not be deceived.
Ninaufungua ufahamu wako ili usidanganyike.
Even the life that Jesus, he lived on earth
Hata maisha ambayo Yesu aliyaishi duniani
wasn't directed by prophet.
yalikuwa yameelekezwa na nabii.
The way he walked, the way he lived, praise hallelujah.
Jinsi alivyo, jinsi alivyoishi. Sifu Mungu, haleluya.
So there was nothing could protect Jesus
Kwa hakuna kitu kingeweza kumlinda Yesu
out of the instruction
nje ya maelekezo ya kinabii.
of prophet. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu.
Prophet,
Nabii
in your life, they are there to guide you,
kwenye maisha yako wako pale kwa ajili ya kukuongoza,
to direct you, and to tell you what you should do and what is the will of God upon your life.
kukuelekeza na kukubadilisha nini cha kufanya na mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yako.
Because among the things that in the world people they are suffering
Kwa sababu kati ya vitu ambavyo watu wanapitia
is to know the will of God upon their life.
ni kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao.
What I'm doing is right or wrong.
Ninachofanya ni sahihi au sio sahihi?
What should I do?
Nifanye nini?
And what I can do.
Naweza kufanya nini?
Teachers, they will teach you about the word of God.
Walimu watakufundisha wewe kuhusu neno la Mungu, wewe kumjua Mungu.
You to know God. They will teach you about prayer.
Watakufundisha juu ya maombi, namna gani najua kuomba.
How to know to pray. They will teach you how to know to live as a Christian.
Watakufundisha namna ya kujua kuishi kama Mkristo.
They will teach you character.
Watakufundisha wewe tabia, lakini juu ya mwelekeo.
But about direction. Now, prophet.
Sasa nabii.
Now about God's will.
Sasa kuhusu mapenzi ya Mungu,
Prophet.
nabii.
What you should do.
Nini nifanye?
Prophet.
Nabii.
Remember Jesus.
Kumbuka Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu,
He was a son of God. But he was a result
lakini alikuwa ni matokeo
of prophets.
ya unabii.
What did it start first? Jesus or prophets?
Nini kilichoanza kwanza, Yesu au unabii?
Jesus is supposed to come as a result of the prophetic word.
Yesu alitakiwa haje kama matokeo ya neno la kinabii,
So those prophets, so that the world could prove they were true prophet.
ili kwa wathibitishe kuwa ni manabii wa kweli.
Jesus is supposed to come
Yesu alipaswa kuja
because they spoke or they prophesied
kwa sababu alizungumza na kutabiri nini kitakachotokea kesho.
what will come to the future. Imagine, they saw Jesus before being born again.
Hebu fikiri, walimuona Yesu kabla hajazaliwa.
I told you, I said, prophet, the true prophet, they are seeing there.
Manabii, nabii wa kweli wanaona mbali
Before what will happen there,
kabla ya kitu kutokea, wanakwambia kuna jambo hili litatokea hapo baadaye.
they are telling you that this thing will happen to the future. So you may ignore now, but to the future, you will see what they spoke
Kwa hiyo unaweza ukapuuzia sasa, lakini hapo baadaye utaona kile walichokizungumza kinapita.
it coming to pass.
Praise the Lord. That's why don't ignore the true prophet.
Ndio maana usije ukampuuza nabii wa kweli.
There is no joking.
Hakuna utani.
By the way, the things of God, there is no joking the things of God.
Hata hivyo hakuna utani kwenye mambo ya kimungu.
The things of God is very serious.
Mambo ya kimungu ni ya kumaanisha.
So it will take a prophet
Kwa inahitaji unabii
in order something to what? To happen.
ili kitu fulani kitokee.
I told you.
Nilikwambia, nilisema kwanza kabisa nabii,
I said, first of all, prophet, because they are messenger of God
kwa sababu ya wao ni wajumbe wa Mungu kwa ajili ya mkakati wa Mungu.
for the mission of God. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
They are not after business.
Hawapo kwa ajili ya biashara kamwe.
Never. They are not a businessman.
Wao sio wafanya biashara.
True prophet, they cannot sell handkerchief.
Nabii wa kweli hawawezi wakauza handkerchief.
True prophet, they cannot sell oil.
Nabii wa kweli hawawezi wakauza mafuta.
True prophet, they cannot sell anything
Nabii wa kweli hawawezi kuuza chochote juu ya vitu vya kimwili.
about material things. Why they cannot?
Kwa nini wasiweze?
They are there to build,
Wako pale kwa ajili ya kujenga, kubariki na kuwaongoza watu katika njia za kimungu.
to bless, and to lead the people to the direction of God. Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu
Because prophet, they are sent for the benefit of God, not for their own benefit.
kwa sababu manabii wametumwa kwa ajili ya faida ya Mungu, sio kwa ajili ya faida yao.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu.
That's what the Lord is telling us.
Ndio maana Biblia inatuambia kulikuwa na nabii.
There was a prophet. His name was very general.
Alikuwa mkuu.
His name was Samuel.
Jina lake alikuwa anaitwa Samuel.
The Bible is telling us there was one of the man,
Biblia inatuambia kulikuwa na mtu mmoja, kama nilivyokuambia,
as I told you, he was just looking for the donkey.
alikuwa anatafuta punda.
Days to days, and time was going.
Wakati muda ulipokuwa unaenda,
One of his houseboy,
mmoja kati ya mfanyakazi wake
he said, sir,
alisema,
we have been struggling from morning up to now
tumehangaika kutokea asubuhi mpaka sasa kwa ajili ya kuangalia punda tu, kutafuta punda tu, hatujamuona.
just to search a donkey. We not see. Say, listen to me.
Nisikilize,
There are many preachers here,
kuna wahubiri wengi hapa,
but there's a prophet
lakini kuna nabii
in this city.
katika mji huu.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It is not Samuel
Sio Samueli
who told the houseboy of that man
aliyemwambia mfanyakazi wa yule mtu wa Sauli
of Saul that you cannot come here without giving me money.
kwamba huwezi kuja kwangu bila kulipa hela.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
But this houseboy said, no, no, we are going there to the house of God.
Lakini huyu mfanyakazi akasema hapana, hapana, tuwezi kwenda kwa nyumba ya Mungu,
Can we have take anything?
tunaweza tukachukua chochote.
Do you have offering? Because there we are going to the house of God.
Una sadaka kwa sababu tunaweka katika nyumba ya Mungu.
You know the voice of Prophet Samuel.
Haikuwa sauti ya Nabii Samueli, hapana.
No, no. They discussed themselves there.
Wenyewe ndio walikuwa wanajadili.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
What happened there?
Nini kimetokea hapa?
Samuel, he prepared a big, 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 big dinner.
Nabii Samueli alichofanya, ameandaa chakula.
He brought their kings, so they eat together there.
Amemleta Sauli pale, wamekula pamoja.
Praise God, hallelujah. They eat together, they drink together in the house of prophet.
Msifu Mungu, haleluya. Wamekunywa pamoja katika nyumba ya nabii. Wow.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu.
And then God spoke to someone.
Na baadaye Mungu akazungumza na Samueli, mtie mafuta huyu mtu.
Anoint this man. But now people, they are taking that scripture.
Lakini leo watu wanalichukua lile andiko,
You cannot see prophet without money. No.
huwezi ukamwona nabii pasipo hela. Hapana.
The Bible is telling us, Moses, the prophet of God, he was attending the people of Israel from morning up to evening.
Biblia inatuambia Musa nabii wa Mungu alikuwa akiwahudumia watu wa Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Until Jethro, he said, Moses,
Mpaka Yesu aliposema, Musa utakufa kijana.
you will die young. Every day from morning up evening, just solving the cases.
Kila siku asubuhi mpaka jioni kutatua kesi.
Why?
Kwa nini?
They have the heart of God.
Kwa sababu wana moyo wa Mungu.
They want to see the people of God
Wanahitaji kuona watu wa Mungu wanakuwa katika amani, sio kwenye uharibifu.
being at peace, not destruction. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu.
The great gift inside the prophet
Kwa hiyo zawadi kubwa ndani ya manabii
is not the calling, it's a love.
sio wito, ni upendo.
All the true prophet,
Manabii wote wa kweli
they have something they call a love.
wana kitu inaitwa upendo.
As all of us we know,
Na kama sisi sote tunavyojua,
all that money we get,
pesa zote tunazopata tunawapa wahitaji,
we give the poor. We are giving our friends.
tunawapa rafiki zetu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I have many friends, widows, my friends.
Nina marafiki wengi wajane, marafiki yangu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Disabled, my friends.
Walemavu, rafiki zangu,
I mean orphans, my friends, elders.
yatima, rafiki zangu, wazee.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because the heart of prophet
Kwa sababu moyo wa nabii uko pale kujali watu wa Mungu.
is there to take care the people of God. Prophet, they are carrying the mission of God.
Nabii wamebeba mkakati wa Mungu.
So there is no way God can be happy to see somebody's angry here. Is dying with anger.
Kwa hiyo Mungu hayupo tayari kuona watu wake wanakufa na njaa.
He cannot see it.
Hawezi kuona hiyo.
So if this prophet is from God,
Kwa kama nabii kutoka kwa Mungu,
the way God sees is the way you see.
Mungu anavyoona ndivyo wao wanavyoona.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.